Wa ndugu wapendwa mnaofuata mtandao wetu, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tunashukuru Mungu kwa kutupatia muda mzuri wa kuzungumza nanyi ili neno la Bwana. Basi tuombe Mungu, baadaye tuendelee. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru katika muda kama huu wa kulitoa neno lako. Tusaidie na usaidie hao ndugu watakayolisikia, libadilishe mioyo yao kupitia jina la Yesu. Amen. Basi tunaendelea kwa kulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri, katika kitabu hiki cha Mhubiri sura ya 3 kwa mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kunasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Amen. Ndilo neno tunakwenda kuzungumza leo, ambao msingi wa neno hili ni neno linalosema kwamba usipoteze bure wakati wako. Usipoteze bure wakati wako uliopewa na Mungu. Usiufishe bure, usiuharibu, usiharibu wakati wako ambao Mungu amekupa. Hapa mhubiri anazungumza kuhusu wakati. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kila wakati una majira yake hapa chini ya mbingu. Tunazungumza juu ya wakati. Mambo yote huwa yanafanyika kwa wakati. Wakati ni kitu cha maana sana. Wakati ni kitu cha kuzingatia sana. Ndugu, wakati uliopewa na Mungu usiupoteze bure. Fanya mambo mazuri kwa wakati wako, sababu wakati huwa sio kitu cha kubakilia milele, kinapita. Sasa wakati ni kitu cha kupita. Usipokuwa makini, usipokuwa na akili timamu, uzingatie wakati wako vizuri, utaweza jutia wakati ulioupoteza, na majuto huwa yanakuja nyuma kwa mambo hautarudie tena kuyafanya. Basi huyu mhubiri anazungumuza kinachofanya mtu, nyakati zinazofanya mtu aliyeumbwa na Mungu katika nyakati zake wala wakati wake, unakuwa ndani vipindi viwili. Hapa mhubiri anasema vipindi viwili ambavyo mtu hutembea navyo. Hapa nazungumuza kuna wakati wa kipindi cha kwanza kinachoitwa wakati wa kuzaliwa. Yaani umeshazaliwa tayari, unaishi katika hiyo wakati. Hapa nasema kipindi cha pili kwamba ni wakati wa kufa. Ninapozungumza hivi, ninazungumza na aliyezaliwa, haujafa bado. Na wakati wa kuzaliwa ndio wakati wewe na mimi tunaouishi ndani kwa sasa. Mungu amekurehemu akakupa muda ukazaliwa, ukaishi, ukakuwa mtu mzima. Kwa leo uko na akili timamu ya kukuwa na maamuzi yoyote unayoyataka kuyafanya. Kuna wenzetu waliozaliwa lakini hawakupata muda wa kuishi kama wewe. Kuna wengine baada ya kuzaliwa wakafa, wakaingia katika kipindi cha pili. Lakini wewe Mungu akakurehemu akakuacha kwa kuwa mtu mzima mpaka sasa. Sasa katika hicho kipindi cha kwanza, ndugu, ndicho ndiko nazungumza, usikipoteze bure, usikiharibu, sababu kipindi hicho cha kwanza ndicho kipindi cha uhuru wa mtu, ndicho kipindi cha maamuzi, cha uhiari, kukuwa na hiari ya kufanya kitu. Unaruhusiwa kufanya chochote unachokitaka katika kipindi cha kwanza, sababu ngali bado hai. Sasa uwe na maamuzi mazuri katika kipindi cha kwanza, sababu kipindi cha pili utakapokifikia hicho hakina maamuzi yoyote. Maamuzi unayokuwa nayo yote ni ya katika kipindi hiki cha kwanza cha kuzaliwa. Kipindi cha kufa ambacho kiko mbele yako kitakapofika, wewe huna hiari, huna maamuzi ajili ya kipindi hicho. Unachokipanda leo katika kipindi cha kwanza ndicho utakachokivuna katika kipindi cha pili. Mbegu unayopanda kwa sasa hivi, unaishi katika kipindi cha matayarisho cha mambo ya baadaye. Yayo unayoyafanya leo, matendo unayoyafanya sasa ni mbegu ambao unapanda, ambao unasubiri kuvuna katika kipindi cha pili. Ushauri wa neno la Mungu ni kwamba zingatia hiki kipindi cha kwanza, ukifanye mambo mema mazuri. Kiwe kipindi cha kumcha Mungu, kiwe kipindi cha kukaribia Mungu. Usikitende mambo maovu mabaya. Sio ndo kipindi cha kuwa mzinifu, sio kipindi cha kuwa mlevi, sio kipindi cha kuwa muuaji na mambo kadha wa kadha, dhambi. Sio kipindi cha kutenda dhambi, sababu unachokitenda katika kipindi cha kwanza ndicho utakachokivuna katika kipindi cha pili. Basi mhubiri hapa alikuwa anazungumza kwamba wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, hivyo ni vipindi ambavyo haviepukwi kwa mwanadamu. Sasa ndugu, katika hiki kipindi cha kwanza, tizama mambo unayoyafanya. Je, ni mazuri wala ni mabaya? Katika kipindi cha kwanza ni kipindi cha maamuzi unayotaka kuyafanya kwa kipindi cha kwanza, unaruhusiwa kufanya, lakini mbele kuna kipindi cha pili ambacho utavuna ulichokifanya kwa kipindi cha kwanza. Hapa chini anasema wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Wakati ya kupanda inafananishwa na wakati wa kuzaliwa, sababu mtu anapopanda huwa hajui kitakachojitokeza katika mbegu aliyoipanda. Kuna wakati mwingine unapanda mbegu haileti mazao. Kuna wakati mtu anaweza zaliwa, mzazi anasubiri kama mtoto akikuwa mtu mzima atafaa taifa, atafaa kwa jamaa, lakini mtoto anaharibika na amezaliwa. Ni mamoja na kupanda mbegu inakuja kuharibika baadaye. Hapa nasema na wakati wa kung'oa, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, huwa mambo yanaongolewa kwa yaliyopandwa sio mbegu nzuri, ilikuwa ni majani matupu, hayakuleta matunda mazuri, sababu kinachong'olewa hakina gala, hakiwekwi galani, lakini kinachong'olewa ni majani, hamna kitu, ni ya kutupwa motoni na kuunguzwa. Sasa ndugu, wakati wa kufa kwa kipindi cha pili chako, ukikumetenda mabaya, haitaitwa umevuniwa, haitaitwa mavuno. Mara nyingi watu wanakufa, watu wanasema Mungu kavuna mavuno yake. Mungu havuni mwenye dhambi, anang'oa. Mavuno ni ya mwenye haki. Unapokufa katika dhambi, Mungu havuni, anang'oa yaliyopandwa.
Uliopandwa na Mungu unaishi. Wakati unaishi vibaya, unaishi bila kumcha Mungu, ukifa utaitwa wa kung'olewa, ni kutupwa motoni. Basi ndugu yangu, neno letu ni kwamba usipoteze bure wakati wako. Tenda mambo mengi mazuri kwa ajili ya Mungu wakati unaokuwa nao. Mungu ni mwaminifu na ni mwema sana. Mungu anatoa ushauri kwa wana wa Israeli, anatoa ushauri kwa watu wake aliowaumba, anatoa ushauri kwa watu waliozaliwa wangali katika kipindi cha kwanza kama kipindi chenye na wewe unaishi ndani. Mungu anatoa ushauri hapa, tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tunaona Mungu anatoa ushauri kwa wana wa Israeli ambao ni ushauri na wewe utakusaidia kukuwa na maamuzi mazuri. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 kwa mstari wa 19, yani sura ya 30 nyingine Kiswahili kwa mstari wa 19 wala 19, Kumbukumbu la Torati. Mungu anazungumza hivi akiambia watu wake katika Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 kwa mstari wa 19. Mungu anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Mungu ndio anasema maneno hayo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Mungu anaonesha maamuzi unayohitajika wewe kuchukua, wewe mwenye Mungu ameumba. Anakwambia mbele yako nimetia uzima na mbele yako nimetia mauti. Kuna baraka na laana. Hayo ni mambo yako mbele yako wewe mwenye uko ndani ya kipindi hiki cha kwanza cha kuzaliwa, kabla hujaingia katika kipindi cha pili cha kufa. Mbele yako, sikia mambo yako mbele yako, kuna uzima, kuna na mauti. Huyu uzima ni kwa wale waliokubali kutembea na Mungu, wale wasiofanya dhambi, wale waliojitenga na kila kinaitwa dhambi. Ndugu yangu, unafanya dhambi si kwamba uijui, unajua kwamba hayo mambo unayoyafanya si mazuri, lakini unaishi kwa kujifariji, na Mungu anajua, na Mungu anajua Bwana, Mungu anajua kama tuko na mwili sawa. Mungu ndio anasema hivi, mbele yako nimeweka uzima na mauti. Sasa unasikia Mungu anajua, lakini anasema mbele yako nimeweka uzima na mauti, nimeweka baraka na laana. Sasa Mungu anakwambia hivi, chagua uzima ili uishi, uwe hai wewe na uzao wako. Unajua mambo unayoyafanya kwa sasa ya dhambi yanakuharibu na yanaharibu jamaa lako. Unaweza kwenda kipindi cha pili, yani unaweza kufa, hata jamaa lako linajutia, linasema miaka mzazi aliyeishi hakutufaidia kitu. Unawaachia watoto wako na uzao wako laana. Jitahidi ndugu, ungali unasikia neno la Mungu, tengeneza mambo yako ungali hai. Mungu anakupatia maamuzi, chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Unapochagua uzima ni kuchagua Mungu, ni kuchagua Yesu Kristo. Hapa ni maamuzi Mungu anapatia watu wake, ni mambo Mungu anapatia watu wake, ni mambo unahitaji kuyashughulikia, uchague vizuri.
sababu maamuzi unayokuwa nayo kwa sasa si mazuri. Komboa muda ndugu yangu, wakati wako usiufishe vibaya, wakati wako uukomboe, wakati wako jiepushe kuutenda ndani mambo mabaya, wakati wako usiuchezee. Kama ni ujana wako, kama ni ubinti, kama wewe baba, kama wewe mama, wakati uko nao hautabaki uko mkipindi cha kwanza ambacho kitapita. Jitahidi uingie katika kipindi cha pili ukiwa na hakika kama utavuna mambo mazuri. Kuna mambo ambao matatu unahitaji kuyafanyia kazi. Unaweza waza kwamba sasa mimi nifanye vipi? Nifanyeje sasa? Nifanyeje? Sawa, wewe unajua unatenda dhambi, sababu unadhamiri. Unapofanya mambo mabaya unajua kwamba haya ni mabaya, sababu Biblia inasema kwamba dhambi ni uasi. Dhambi ni nini? Unaweza uliza dhambi basi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kwenda kinyume ya sheria ya Mungu unayoyafanya. Wewe unasema na mimi niko na mwili Bwana, na mimi ni mko mtu, lakini unajua vizuri kwamba unakwenda kinyume ya sheria ya Mungu. Unajua unayoyafanya kwamba si mazuri, lakini unafanya tu. Dhambi ni kwenda kinyume ya sheria ya Mungu, ni kufanya mambo yako Biblia haikubali. Basi kuna mambo matatu unahitaji kuyafanyia kazi kusudi wakati wako ukomboe. Kuna mambo matatu inakupasa kuyafanyia kazi kusudi ukiingia kipindi cha pili upate uzima. Neno la Mungu linasema mbele yako kuna uzima na mauti. Uzima ni wa milele, utapewa wale waliokuwa wenye haki. Haya mauti Mungu anasema hapa si ya hiki kifo tunachokizoea. Unasema fulani kafa na fulani kafa. Haya mauti ni kutupwa katika ziwa la moto, sio mauti kawaida. Haya Mungu anayosema hapa yako mbele yako, kama ukifa huko mwenye haki. Hayo mauti ni ya kutupwa katika ziwa la moto. Sasa uwe na maamuzi mazuri ya kuchagua uzima. Kuna mambo matatu hapa unahitaji kuyafanyia kazi kusudi uchague huyu uzima. Kuna mambo matatu ya kupasa kuyafanyia kazi kusudi ukifa upate uzima. Jambo la kwanza ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako ni jambo la kwanza unapaswa kulifanyia kazi, kusema kusudi upate wewe uzima wa milele, kusudi kipindi cha pili kiwe cha shangwe kwako. Kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hapo unaweza uliza, mbona mimi nina dini langu hapo, nina dhehebu yangu nayo waabudu, na mimi nimeshamwamini Bwana, nimemwamini. Kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako inakufanya wewe kuitwa mwana wa Mungu. Sasa kama ungali katika maisha ya dhambi, bado hujaitwa mwana wa Mungu. Haijalishi unaitwa fulani kanisani, unaitwa una majina fulani, lakini wakati ungali mtumwa wa dhambi, haujaitwa mwana wa Mungu. Biblia inasema kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Sasa wakati ungali unatenda dhambi, ijapokuwa umekwisha batizwa, haujaitwa mwana wa Mungu, haujampokea Yesu rasmi kuwa mwana wa Mungu ndani ya maisha yako. Basi hicho kitu cha kwanza unapaswa kukifanyia kazi, kusema kusudi ya baadaye kipindi cha pili kiwe kizuri kwako, ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Tukisoma hapa katika kitabu cha Injili ya Yohana, katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3, Injili ya Yohana sura ya 3 kwa hiyo mstari wa 18, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Kunasema hivi: amwaminie yeye hahukumiwi, Yeye nani? Mwana wa Mungu Yesu Kristo. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Hicho kitu kifanyie kazi. Aaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, Biblia inasema amekwisha hukumiwa. Ndugu, kama unaishi kabla hujamwamini Yesu, bado hujamwamini Yesu, unatembea pamoja na hukumu, umekwisha hukumiwa. Unalinganishwa na mtu anatembea barabarani lakini amekwisha hukumiwa kifo, anasubiri wakati tu, anasubiri tarehe ifike auawe. Huyo mtu hawezi kuwa na raha. Ndio maana hauna raha, unatembea katika hukumu. Yeye asiyeamini amekwisha hukumiwa. Kusudi, sababu gani amekwisha hukumiwa? Biblia inasema kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kitakachosababisha uhukumiwe, umekataa kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Basi hilo jambo lifanyie kazi, kwamba umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, umwamini kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hapana Yesu uliyesikia kwa wengine, awe wako, umwamini kuwa Bwana na Mwokozi wako, sababu utakapomwamini moja kwa moja utabadilishwa uitwe mwana wa Mungu. Hii hukumu haiwezi kukufata tena. Lifanyie kazi hilo. Jambo la pili la kupasa kulifanyia kazi ni kutubu dhambi zako. Baada ya kumwamini Yesu na kumpokea, tubu dhambi zako, hayo mambo uliyoyafanya yote yajutie. Kutubu maana yake nini? Ni majuto. Yale uliyoyafanya mabaya yamemchukiza Mungu, yamemuumiza Mungu, yajutie. Kitu unachokijutia huwa hauwezi kurudi ukifanya tena. Basi inakupasa kutubu dhambi zako zote, uifanyie kazi. Jambo la kutubu ni kubadilika, ni kugeuza nia, ni kugeuza tabia, ni kugeuza mambo yote uliyoyafanya, unabadilishwa kuwa upya. Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kuacha yale mabaya. Kutubu ni kugeuza nia, ni kugeuza njia. Unajutia yale uliyoyafanya na kutokuyarudi tena. Hicho ni kitu cha kufanyia kazi ndugu, kabla ungali katika kipindi cha kwanza. Utubu dhambi na kugeuka kuwa upya, kusudi kipindi cha pili takapofika, ukifa uwe na mavuno mazuri, usiongolewe, lakini uwe mazao mazuri ambayo yatatiwa ghalani. Jambo la tatu la kupasa kulifanyia kazi ni kuzaa matunda yapasayo toba. Baada ya kutubu, baada ya kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, unatubu dhambi zote na kuziacha. Inabidi nyuma uwe na matunda mazuri. Atakayekuona aseme kweli fulani kabadilika, sio wa zamani. Tukisoma hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 kwa mstari wa 8, Mathayo sura ya 3 kwa mstari wa 8 kunasema hivi: basi zaeni matunda yapasayo toba. Injili ya Yohana, Yohana ikiwa anahubiri watu waliokubali kumpokea Yesu, anawaelekeza sasa kinachobidi kukifanyia kazi, muzae matunda yapasayo toba. Yaani uzae matunda yenye yanafanana na wokovu na kuokoka na kumwamini Yesu. Uwe na matunda mapya, uwe na mambo mapya. Hayo unapoyafanya unaokolewa na ile hukumu, unaotoka katika ile hukumu Biblia inayotaja kwamba asiyemwamini atahukumiwa. Baada ya kutubu, uzae matunda mazuri, uwe mtu mzuri.
Usirudilie yale mengine, uache kabisa kabisa, uwe mtu mpya na watu waone sema huyu jamaa hafanyi vile tena, hivi amekwisha badilika. Hayo ni mambo ndugu, unapaswa kuyafanyia kazi. Hapo muda wako uko nao kwa sasa wa kipindi cha kwanza, utakuwa ukomboa mzuri. Muda wako usiupoteze bure ndugu. Haya mambo matatu yafanyie kazi, yanakuhusu wewe kwa upendo wa Mungu. Mungu hataki uangamie. Mungu ametoa ushauri kwamba chagua kufanya haya mambo tunayokuzungumzia kwa sasa. Chagua kufanya haya mambo, chagua kumwamini Yesu bila kujali mimi ninakuwa na dhehebu langu. Mwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Utakapokuwa mwana wa Mungu, hautarudilia hizo dhambi tena. Zinakusumbua sababu gani? Haujawahi kuitwa mwana wa Mungu. Unajiongoza peke yako. Shetani ndiye anakuongoza, sababu uko mwana wa shetani. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, ndivyo neno la Mungu linasema. Umeshindwa kukamilika, umeshindwa kuheba hayo mambo, umeshindwa kuheba dhambi, sababu haujaitwa mwana wa Mungu. Yesu hawezi kukushughulikia na haujampokea kuwa Bwana na Mwokozi wako. Basi ndugu, haya mambo yafanyie kazi wakati ungali hai. Haya mambo tunayoyazungumza yanaruhusiwa kufanya mtu pekee anayekuwa katika kipindi cha kwanza cha kuzaliwa. Kipindi cha pili sio cha kwako, ni cha kuvuna yale uliyoyapanda. Kama umepanda vibaya, umebaki katika dhambi, umebaki katika ulevi wa shereati, ungali unaua watu, ndio unasengenya na dhambi kadha wa kadha. Kipindi cha pili kitakapofika, ungali bado katika hiyo hali, ndugu, unapoteza maisha yako ya milele, utatupwa katika ziwa la moto. Lakini Mungu sababu ya upendo wake anatoa ushauri, chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Ndugu, ndilo neno nasikia tuzungumze na wewe kwa siku ya leo, kwamba ufanyie kazi, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Badilika, tubu dhambi, acha hayo mambo, yatosha hayo mambo unayafanya miaka ya kutosha, basi achia hapo, badilika kusudi uitwe mwana wa Mungu. Na hapo utakapofika katika kipindi cha pili hautakijutia, utapokelewa na Mungu, utapokelewa na Yesu. Lakini ukibaki katika dhambi zako, ndugu, ni ole kwako. Kuna laana hapa, lakini kuna baraka kwa wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Kuna baraka kwa wale waliotubu. Kuna baraka kwa wale wanaozaa matunda yapasayo toba. Kuna uzima wa milele. Basi ndilo hilo neno ndugu, nimetaka kuzungumza na wewe kwa siku ya leo. Uwe na maamuzi mazuri katika hicho kipindi cha kwanza unachokiishi kabla haujafa. Uwe na maamuzi mazuri, na utakapokamata hatua nzuri na Mungu atakupokea utakapofika katika kipindi cha pili. Utakapokufa unapokelewa na Mungu, lakini ukikufa vibaya, ukikufa katika dhambi, basi maisha yako yatakuwa yanapotea bure. Basi leo toa maamuzi, tunakwenda kuomba Mungu uwe na maamuzi mazuri leo ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Uwe na maamuzi leo ya kutubu dhambi. Uwe na maamuzi leo uwe katika orodha ya wana wa Mungu na kuzaa matunda yapasayo toba. Basi unakwenda kuomba ndugu, kama neno hili umesikia kwamba limekusaidia, umesikia kwamba umeguswa, umesikia una maamuzi ya kufanya, asha basi nikuelekeze katika ombi hili, sababu Biblia inasema kwamba atakayekiri kwa kinywa chake ataokolewa. Hayo maamuzi unapasha kukiri, unapasha kuyafanyia kazi. Umeamini ndani ya moyo na uyakiri katika kinywa chako kama umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Basi tunakwenda kuomba na kwenda kukusaidia katika ombi hili. Urudie ndani kwamba tuko pamoja, urudie ndani ya ombi hili, baadaye na Yesu atakupokea. Basi tunakwenda kuomba.
Tunaomba urudi yale nayoyasema. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi. Leo nimeamua kukupokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Unihurumie Yesu, unisamee Yesu, uniondolee dhambi zote. Leo nimeamua kuachana na shetani, kuachana na dhambi. Nimekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Yesu, ninakushukuru sababu upendo wako kwangu ni mkuu zaidi. Ninaamini kwamba umenisamehe, ninaamini kwamba na mimi umeniorozesha kuwa katika wana wako. Ninaomba hayo katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaomba ndugu, unaoma nikuombee. Mungu Baba, naombea huyu mtu anayesikia hili neno, naombea huyu mtu aliyeamini kwamba anakupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Umusaidie, umuwezeshe kusudi maamuzi yake umuwezeshe kuyatimiza, hata na yeye aorozeshwe katika wana wako. Umusaidie huyu mtu aliyeamua, umusaidie huyu mtu aliyekupokea Yesu, hata siku ile ya kipindi cha pili akuone na yeye aurithi uzima wa milele. Asante Yesu, tunakushukuru kwa kusaidia huyu ndugu ambao amekuwa na maamuzi mazuri, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Ndugu mlionisikia, Mungu awabariki. Amen.